Leo kwanza nataka niwaambie mashabiki wa Yanga Afrika. Leo mwalimu aende kujaribu jaribu tena wale watu. Masuala kujaribu jaribu kashaisha, mwalimu kashapata first 11.
Eh?
Mwalimu kashapata first 11.
First 11 ishapatikana ndani ya
Ishapatikana. Kwa hiyo leo watu wa Yanga wote waliokuwa karibu ya Benjamin William Mkapa wawahi kufika.
Eh?
Si ushauri, kwa sababu leo linaenda kupigwa lile pila letu.
Ah, hapo unanidhihaki sasa.
Nakwambia tena leo linaenda kupigwa lile pila letu.
Hapo unanidhihaki.
Sio na kozi yake watu wote. Kwa sababu gani? Nataka nikuambie kama mechi yetu ya Pamba, kipindi cha kwanza watu walilalamika, kipindi cha pili mechi imeisha, watu wa Yanga wanasema mechi imeisha haraka. Si ushaelewa, maana walikuwa wanatamani burudani ifanyaje?
Ndio.
Iendelee. Si ushaelewa. Sasa leo burudani wanaenda kuiopata mwanzo mwisho.
Ah ah. Mfumo umekubali au bado?
Mfumo ushakaa kwenye 18 na mfumo ushakubali, na mfumo ule ulivyokubali. Leo mimi naenda kuona si chini ya goli 7.
Eh?
Leo tunaenda kuona si chini ya goli 7.
Mbona kama mapema hivi mnawadhihaki? Mara pap 4-0 Yanga kati.
Nguo zangu utashika, nitatoka uchi hapa mpaka Mbagala.
Eh?
Nitatoka uchi hapa mpaka Mbagala. Kama Yanga leo anaweza kwenda kutolewa kwenye mashindano.
Kama Yanga. Mpira unadunda au mwanangu?
Nakwambia tena, mpira udundi, mpira udundi kwenye maji.
Eh?
Mpira unadunda kukavu, ila mpira udundi kwenye maji.
Mpira unadunda?
Kukavu. Mpira haudundi kwenye maji.
Mpira haudundi? Unamaanisha nini kwenye tafsiri hiyo? Hebu iweke sawa.
Yaani maana yake mpira kwa Yanga huwezi ukadunda.
Yanga ipi hiyo?
Hii ya Fozi. Yanga hii ya Fozi.
Hii ambayo mashabiki wanalalamika.
Kwa huyo shabiki, wewe sikiliza nikusimulie rafiki yangu. Ujue kuna mashabiki wanashikwa vichwa Simba. Hii labda niwaambie, sisi tuliwahi tushai kuingizwa kwenye 18 kama hivi mwaka wa kwanza GSM wanaingia ndani ya Yanga.
Eh? Mliingizwa na nani tena?
Hawa watu wa Simba hawa, hawa watu wa Yanga wenye vichwa vyepesi, wenye vichwa vya panzi wanaokubali.
Ah ah. Yaani mnaingizwa kwenye mfumo na Simba.
Tuliwahi kuingizwa kwenye mfumo kama hivi. Na wakumbusha watu wa Yanga leo. Tuliwahi kuingizwa kwenye mfumo kama hivi vipi? Sisi tumemleta mwalimu akaanza, mwalimu hafai, mwalimu hafai. Tukaenda kumtimua mwalimu. Baada ya kumtimua mwalimu, si ushaelewa, mpaka mwalimu mpya anakuja kukaa sawa na timu, Simba katuacha pointi 10.
Uelewa?
Papatu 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 papatu, ligi inaisha, Simba katuacha pointi 2, yeye bingwa.
Hapo mkawa mmeingia kwenye mifumo ya Simba.
Kwa hiyo tuliingia kwenye nini? Kwenye mfumo. Sasa hivi washaona Yanga kashachukua baki tubaki mara 4. Si ushaelewa? Wameanza sasa.
Mifumo.
Oh, mwalimu hafai, sisi hatuingii huko. Mwalimu hafai, mwache, ndo mwalimu wa Yanga.
Oh, nyie mnamuona anafaa?
Mimi namuona anafaa kwa sababu mwalimu tokea aje hajafungwa hata mechi ya kirafiki na wala hajatoa sare.
Sawa.
Sasa wewe unapata wapi ujasiri kumwambia mwalimu hafai?
Ukimwangalia Romain Folz, ukimwangalia kocha Profesa Nasir bin Nabi, Miguel Gamondi, kuna rhythm ambayo kocha huyu Romain Folz anaionyesha tofauti na vile ambavyo wamepita kina Miguel Gamondi pamoja na Profesa Nabi.
Kaonyesha kuliko Gamondi kuliko Nabi. Gamondi na Nabi hakuna mechi yoyote ya klabu bingwa tumeenda ugenini kashinda goli 3.
Eh?
Gamondi na Nabi hakuna mechi yoyote tulienda ugenini tumeshinda goli 3. Huyu mwalimu wanaosema wao hawamuelewi, ndio mwalimu aliweka historia, kaenda ugenini kashinda goli 3.
Kweli hamjawahi kushinda goli 3?
Hatujawahi sisi.
Na Rivers United mlishinda ngapi?
Nani Rivers? Rivers hao mwaka wa kwanza kabisa wametungoa sisi.
Achana na kwanza.
Mwaka subiri basi kwanza nakuja kukumbusha, si unamkumbusha Nabi finali sisi tulianza kutolewa na Ibenge.
Nasema mimi mpaka Yanga inafika finali.
Tukaenda kule kwa nani best loser. Si ushaelewa, yani sisi tunahitaji vikombe. Kwa hiyo anaotaka pasi asubiri kwanza. Sisi tukishachukua vikombe hapo hao wahitaji pasi.
Eh?
Sisi tunahitaji vikombe. Kwa mfano mechi ya Ngao ya Jamii. Kila mchambuzi Tanzania anakuambia Simba akacheza vizuri, Ngao ya Jamii kachukua nani?
Kacheza vizuri.
So wanakuambia oh Simba akacheza vizuri, Ngao ya Jamii kachukua nani?
Simba mshinda tu kuingia kwenye mifumo yake.
Mimi si nimekuuliza swali dogo.
Kaingia kwenye mifumo ya kocha Pablo.
Wanasema oh Simba akacheza vizuri sana Ngao ya Jamii. Kombe kachukua Yanga. Jose Mourinho. Jose Mourinho kaitwa sawa special one. Sio kupiga pasi, kuchukua vikombe.
Bwana, umewasikia watani huko wameenda kukata rufaa lakini ngoma imepanguliwa jibu.
Na hizi mechi wanaoruhusiwa wanaume wasiokuwa na vurugu.
Eh?
Hizi mechi kipindi hichi wanaruhusiwa kwenda kuona wanaume wasio na vurugu. Wale watukutu watukutu wote hawaruhusiwi kuangalia hizi mechi.
Wao hawaoni sababu ya wao kufungiwa.
Hawaoni sababu. Kwa hiyo
Mashabiki Mashabiki wa Yanga wa mashabiki wa Simba wanasema ya kwamba Engineer Hersi ndiye sababu ya wao kufungiwa kwa sababu yupo miongoni mwa kamati. Kwa hiyo hataki kuiona Simba ikisonga mbele.
Sasa kule Zanzibar sasa walienda vyumbani. Sio walienda vyumbani wakasema marefa ameenda vyumbani waelekane. Hao hawakumbuki wamejisaulisha. Hapa sio walivunja viti, hao hawakumbuki wamejisaulisha.
So walivunja viti ndo adhabu ya mechi ya kesho.
Waendelee kuchangishana kutembeza bakuli. Ukiona timu inatembeza bakuli ujue haina tajiri.
Ukiona?
Timu inatembeza bakuli ujue haina tajiri.
Masiara.
Na kuambia tena, ukiona timu inatembeza bakuli ujue haina tajiri. Kwa sababu milioni 200 kwa tajiri anaingia mfuko wa shati anatoa. Leo hii yetu anaenda kutembeza bakuli.
Bwana, mimi nimeshangazwa bwana jana. Nikilimaliza kwa hili, nimeshuhudia Young Africans wakizindua jezi mpya. Hapa pembeni imeandikwa nia. Mna nia gani pengine msimu huu?
Labda kwa simu jezi kama jezi mdhamini wetu si jezi kashamaliza. Ushaelewa? Jezi alimaliza zote. Baada ya kumaliza jezi zote. Sawa, na tumepata mdhamini yupo ambaye GSM yeye anaenda kwenye swala uwanja. Hiyo ndio nakugea password. GSM wao wanaenda kwenye swala uwanja. Huku kwenye jezi kuna mtu anaitwa Nia.
Huyo nia amefanya nini?
Huyu Nia ndo atakuwa anatengeneza jezi. Si ushaelewa? Ndo kaenda kidogo kaleta kwanza sample, umeona? Kwa hiyo maana yake klabu bingwa unyama unakuja. Klabu bingwa unyama unakuja. Si umeiona hii logo aliyotoa Nia?
Hii ya makundi. Kwa hiyo hii hapa hii ni kwa ajili ya hatua za awali.
Hii zile zilizoisha kwa sababu sasa hivi tumesikia fleki nazo zimeanza kuingia. Kwa hiyo sasa tumekuja kwa wale wana fleki wabaki na jezi zao. Sisi tumekuja kivingine. Kwa hiyo maana jezi za fleki tena zinunuliwi. Sisi tumekuja kivingine. Yaani hapa tumeenda kuwakomesha matapeli wa jezi.
Tumekwenda kuwakomesha?
Matapeli wa jezi. Kwa sababu matapeli wa jezi tayari washaleta container zao. Ambaye tajiri huku kashafanyaje? Kashamaliza. Maana walijua na wao tajiri atafanyaje, ataleta hivyo. Tajiri kaja vingine.
Bwana, unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama kwa hivi sasa wanasubiri mchezo wa hapo baadaye?
Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga Afrika wasogee karibu. Mechi inaendelea, mechi inakaribia kuanza. Sasa hivi watu wengi wanakuja na wao waje kuangalia burudani. Sisi leo tunaenda kushinda. Sisi leo tunaenda kushinda, tumeshinda goli ndogo 7. Sisi tunataka katika mechi hizi 4 kabla ya kuingia group stage tuchukue milioni 100 za mama. Tunataka kabla tujaingia group stage mpaka inafikia hatua Yanga kashafuzu group stage kwa milioni 100 za mama.
Niweke nukta hapo, nikushukuru na uhifadhi maneno tu nikwambie.
Na kama mechi imeisha nitafute utakuja kuniambia kweli goli 7 zimepatikana au hazijapatikana.
Inshallah.
Asante.